Karibu hapa ndo nyumbani.
Karibu.
Karibu.
Asante. Asante. Vipi? Huyu nani tena?
Huyu ni mdada ambaye nimekutana naye hapo.
Mm.
Anadai kwamba katoka Arusha, ni mgeni hapa Dodoma.
Mhm.
Ila naona muda umeenda akawa anatafuta roji.
Mhm.
Yaani gesi, sehemu ya kwenda kulala.
Mhm.
Sasa nikaona sio vyema, ni bora nimsaidie tu aje alale nyumbani afu kesho aendelee na mambo yake.
Yaani mateso. Yaani tangia umekuja naye hapa mimi kichwa changu chote kimefanya hivi.
Yaani umeshaanza. Sawa.
Sio nimeanza, mimi nakwambia kichwa changu chote kimefanya hivi.
Ndio, sawa. Uwe na imani. Sawa eh? Pendo lazima uwe na nini? Na imani. Huyu ni mtu safi, hana shida. Nimeamua kumsaidia na kila siku unaniambia sijui nini maneno ya Mungu kusaidia mtu sijui nini. Nimeamua kumsaidia. Tunamsaidia tu ni kwa leo, kesho anaenda zake.
Una uhakika umekutana naye barabarani?
Sasa nitamtoa wapi?
Una uhakika nakuuliza?
Ndio nimekutana naye.
Utakuja kuokota watu wengine sio wa kuokota.
Basi sawa, samahani sitarudia tena. Lakini unahisi yuko salama. Hamna shida. Basi ungepiga piga naye story yako kidogo.
Haya.
Na chakula umwandalie andalie.
Haya.
Aya.
Nasikia unakataa marehemu asizikwe kwenye jeneza. Ni kwa sababu gani?
Mimi siwezi kukubali mume wangu akazikwa kwenye jeneza.
Hapana, kwanza kafa mazingira ya kutatanisha. Alafu nakataa asizikwe kwenye jeneza. Ni kwa sababu gani? Au wewe unajua tatizo ni nini? Tuambie.
Ngoja kwanza baba. Sawa.
Hapana mchungaji, kwa nini akatae asizikwe kwenye jeneza?
Sawa. Dada, unajua ya maisha wote tutakufa. Kwa hiyo kubali tu mume wako azikwe kwenye jeneza.
Sawa mchungaji, nimekuelewa, haina shida.
Sawa, lakini wote tumeumia ndio. Lakini jikaze tu mama, sababu kila mtu atakufa. Sawa. Bwana mheshimiwa.
Haina shida, haina shida. Nashukuru sana mchungaji.
Mungu akubariki sana. Amina baba.
Nashukuru sana.
Amina.
Kitakuuma jamani.
Na hiyo ndio ilikuwa historia fupi ya marehemu. Bwana alitoa na Bwana alitwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Hali zenu? Poleni kwa msiba jamani. Jamani, maneno ya Mungu yanasema hivi katika kitabu cha Ayubu 1:21. Maneno ya Mungu yanasema, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi. Vile vile Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Amina, haleluya. Jamani, duniani hatutaishi milele, wote tutakufa. Kwa hiyo cha msingi tu tuwe na imani na Mungu, kwa sababu safari ziko mbili kwa mwanadamu. Kwa hiyo tuwe makini sana maisha tunayoyaishi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Basi tutamwombea marehemu ili roho ya marehemu Mungu ailaze mahali pema peponi. Haleluya. Amina. Basi ngoja niombe kwa ajili ya Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Mungu Baba Mwenyezi Jehova Mtakatifu, Mungu wa majeshi, muumba mbingu na nchi na wanadamu wote na viumbe vyote, ninakushukuru e Mwokozi, e Baba wa mbinguni, e marehemu huyu, e Bwana, umlaze pema peponi Bwana mtakatifu, Mungu wa majeshi. E Mwokozi, e Jehova, umrehemu Mwokozi kwa makosa yake yote aliyotenda, umweke mahali ambapo Bwana penye amani tele Bwana. E Mwokozi, sifa na utukufu na kurudishia wewe ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu awabariki sana. Basi tutakuwa ni wakati ambao tutaenda kumzika marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina, amina. Jamani, samanini sana kwa sababu tulikuwa na mazungumzo ya kikao cha familia, kwa nazungumza na bwana mheshimiwa hapo shemeji. Kwa hiyo naomba vijana wenye nguvu tuje tuchukue mwili wa marehemu twende tukauzike.
Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Naye kaka yetu takuwa.
Peleka neno kwenye misukosuko na la wakikataa na mikono. Kulia. Peleka neno kwenye misukosuko na la
Nimekushika kwani nimekushika sana.
Peleka neno kwenye misukosuko na la wakikataa na mikono.
Hodi bibi.
Hodi.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana bibi.
Amina.
Karibuni jamani.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Salama.
Salama. Karibuni.
Bibi, sawa tupo tena.
Kuna kimkeka hapo Pazuri. Karibuni sana wajukuu zangu jamani.
Asante bibi.
Karibuni sana. Sasa nasikia mnakuja mnakuja. Sasa mmekuja, mmefika. Nimefurahi sana. Usiku nilikuwa naisubiri kwa hamu sana mje mfike.
Na sisi pia bibi tumefurahi.
Karibuni sana. Mpumzike, nataka nipike hapa mle, mpumzike kwanza. Kesho mtaenda kutembea wajukuu zangu. Mmesikia?
Ndio bibi.
Sisi tutatembea leo mpaka kesho.
Sawa. Lakini
Bibi, samahani kidogo. Mimi nilikuwa naulizia sehemu ambayo mmechangamka changamka kidogo kapata kamnyweso.
Jistiri basi na wewe ka. Tupo kwa watu.
Tupo ugenini.
Mwacheni naye anaongea kitu chake anataka moyoni. Huyo mwacheni. Sasa wajukuu zangu, leo mnataka kwenda kutembea, mnasema hamjachoka. Hapa kijijini pazuri tu sana. Lakini nataka kukuambia kitu kimoja. Wajukuu zangu, kuna kwenda kutembea. Huku mkatembee kote mnavyotaka. Na huku mkatembee vizuri, mtembee kote. Na huku tembeni vizuri sana, lakini huku msiende.
Kwa bibi umesema huku tusifike?
Yaani huku ukikuta alimasi, dhahabu, hela, msichukue kabisa. Hata kama kitu wakila kama cha kwako, msiokote. Msiokote kabisa. Mwache vile vile. Umesikia jukuu zangu? Huku kubaya sana.
Hivi kwa nini kule wananikataza nisiende? Mi nitaenda. Kila siku nikilala kwenye ndoto zangu ndo napaota. Mi nitaenda hata kama mwenyewe. Kikubwa tu nisishike kitu, nitaenda.
Basi bibi, mimi nilikuwa naomba niwapeleke hao nikawazungushe zungushe kwanza niwaonyeshe hata mandhari ya kijiji chetu.
Lakini sasa tuna njaa, tungetupikia basi hata ugali. Haya basi mimi naenda, ngoja tukazungumzie kwanza.
Bibi, hivi Pendo hajaje huku?
Eh. Pendo?
Eh.
Mbona ndio kwanza mnaingia hapa? Hamna hata mtu aliyokuja.
Lakini mimi nimemwona kama anaelekea hivi. So ameenda kule tulikokataza.
Kana tuliko ndiko katazeni.
Ndio mimi nimemuona anaelekea hivi.
Jamani.
Yaani bibi, yaani mpaka naogopa mtoto wa watu.
Hebu nyinyi yote ondokeni mwende mkamwangalie Pendo.
Sio kweli, tulikatazwa kwenda kule, hasa ikaenda kufanyaje?
Ndugu zangu, naombeni tukamtafuteni hebu. Maana paka nishaingia na wasiwasi yani.
Poa, twendeni. Tukatafute Pendo.
Zakayo, twendeni chapo basi tu tukamtafuteni huyu mtu.
Twendeni tutafute Pendo jamani.
Ya, anazingua mwenyewe, kaenda kufanyaje kule?
Ndio hivyo tuliambiwa.